Naam, naitwa Jamal kutoka J Town TV. Leo tuko hapa Mbezi Mpigi Magoe, mtaa wa Mbozi. Tumekuja kuonana na yule mchambuzi wetu bora kabisa. Mchambuzi anaweza kutuelezea namna mchezo wa siku, atakwenda kutuelezea uchambuzi wa mechi iliyopita kati ya Taifa Stars na Tanzania. Nini kilifanyika? Makosa gani yaliweza kutengenezwa pamoja na wachezaji wote kwa ujumla, na pia tutaweza kuangazia mechi ya watani wa jadi Kariakoo Derby, yani Simba na Yanga. Ataenda kutuchambulia pale mchezo jinsi utakavyokwenda kuwa, na pia atatuelezea utabiri wake, nani atakaweza kuibuka kidedea katika mchezo wa tarehe 19 mwezi wa 10 2024. Ni dabi ya Kariakoo, dabi ambayo haijawahi kuachaga mtu salama. Ni dabi ambayo huaga siku zote inaleta majonzi na furaha kwa watu mbalimbali. Bwana, endelea kuwa na mimi Jamal kutoka J Town TV. Habari, habari, mambo vipi? Naitwa Jamal kutoka J Town TV. Kama ilivyo ada, kawaida yetu ni kukuletea zile updates mbalimbali, news, uchambuzi wa hali ya juu kabisa katika masuala ya michezo. Kama kawaida, nadhani si mara ya kwanza kumuona, hii ni mara ya pili sasa. Tumekuja kwa ajili ya kupata uchambuzi wake wa mchezo uliopita kati ya Tanzania na Kongo. Tujue kwamba alitutabiria kwamba mechi itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Tanzania, na kulingana na Kongo wenyewe tayari wao wameshapiga hatua kidogo kwenye swala la soka. Sasa tutakwenda kumsikiliza kosa ilikuwa wapi, changamoto ilikuwa wapi mpaka kufikia hatua Tanzania wakaweza kuruhusu goli moja, na matarajio ya marudiano inakuwaje. Tutakwenda kumsikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baki na mimi, hii ni J Town TV. Usikose kunifuatilia Instagram, napatikana kwa jina la J Town TV. TikTok pia napatikana kwa jina la J Town TV, Facebook vile vile J Town TV. E bwana, Facebook pale YouTube na like pamoja na kusubscribe, mambo yote yatakuwa sawa, utaendelea kupata update mbalimbali na uchambuzi wa hali ya juu. E bwana, tuende pamoja mwanzo mpaka mwisho wa interview hii. Ni exclusive interview kutokea hapa Mbozi Mpigi Magoe, kata ya Mbezi. Kaka, mambo vipi?
E bwana, poa poa.
Waza toka siku ile.
Mambo yako fresh kabisa, niko good, niko bie.
Bwana, mara ya mwisho katika mazungumzo ulisema kwamba kweli Tanzania mechi ni ngumu sana, mechi ni ngumu sana, kwa hiyo huwezi ukasema kwamba Tanzania utaipa asilimia nyingi ya kushinda, na mechi tumeiona kweli ilikuwa ni tough sana, ikapelekea Tanzania kupoteza kwa bao moja. Unahisi changamoto ilikuwa ni wapi, ama mwalimu alifeli wapi mpaka kufikia hatua tukashindwa kupata ushindi katika kiwanja cha ugenini?
Nadhani mimi nilishaelezea toka mwanzo changamoto na nilisema kabisa hii mechi itakuwa ni mechi moja ngumu sana. Na hiyo tulikuja kuiona ndani ya dakika 90, tulikuja kuona mechi ni ngumu, na hata hivyo tuliona Wakongo walipata goli, lakini goli lenyewe ilikuwa ni Tanzania wamejifunga. Kwa hiyo ile mechi maana yake ukiangalia unaona kabisa hakukuwa na timu yoyote ambayo ilikuwa ni favorite pale uwanjani, japo Kongo ni timu kubwa kabisa. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni ngumu. Pasipokuwa na bahati Tanzania tukafungwa goli ambalo la kujifunga wenyewe. Kwa hiyo mimi ndo nilivyoiona hivyo.
Tangia kipindi cha kwanza kimeanza mpaka kumalizika, tuliona kabisa kwamba Tanzania walikuwa wako nyuma, yani walikuwa hawafunguki kwenda kutafuta goli, bali walikuwa na defense. Wana defense kipindi ambacho wao hawana goli na wako nyumbani, wako ugenini. Mimi si kwamba wangeweza kupata goli kule ugenini ingekuwa ni advantage kubwa sana kwao.
Tanzania waliwaheshimu wa Kongo kwa sababu wanajua ubora wa Kongo na uwezo wa Kongo wanaujua, kwa sababu ukiangalia kwenye kikosi cha Kongo ishasema kabisa toka awali kwamba asilimia kubwa wachezaji wengi wa Kongo wanatoka Ulaya, na hata ukiangalia ile first 11 iliyoanza, mchezaji aliyocheza nayo toka Afrika alikuwa ni Henock Inonga Baka ambao alishawahi kupitia hapa Tanzania katika klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo maana yake nasema nini? Tanzania moja kwa moja walikuwa wanajua hii mechi ilikuwa ni ngumu, na hata wao wa Kongo pia sio kwamba waliona Watanzania ni warahisi kihivyo.
Walishtuka hata wao, na ndio maana unakuta walikuwa wanambana sana Samatta kwa sababu wanamjua na alishapita pale Kongo, alicheza na wao huwa wanaamini ni kama mfalme wao pale Kongo. Kwa hiyo wao pia walikuwa wanatuheshimu kwa kiasi chao, ila Wakongomani walikuwa wako vizuri, wanacheza kwa nidhamu kubwa, lakini pasipokuwa na bahati kama nilivyokuwa nasema, Wakongo ndo waliopata goli. Na hata ukiangalia kipindi cha kwanza Tanzania wametengeneza kona 4, Kongo wakiwa hawajatengeneza hata kona moja. Maana yake inakupa picha gani? Watanzania ndo walikuwa wanashambulia zaidi kuliko Wakongo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiona hapo kwamba hata Tanzania ingeweza pia kupata ushindi kwenye ile mechi, lakini pasipokuwa na bahati ikatokea la kutokea, Tanzania wakajifunga.
Baada ya kipindi cha pili, kocha mabadiliko aliyoyafanya kwako alikuwa yalihisi kwamba yataweza kuleta tija?
Mabadiliko, kocha aliyafanya mabadiliko mazuri kwa sababu alimtoa Kibu Dennis akamuingiza Crispian Kachwele ambao anacheza Canada. Na hisi ilikuwa pia ni nzuri zaidi kwa sababu gani? Aliingiza kijana mdogo sana ambao ni kijana mwenye uwezo mkubwa. Na hata ukiangalia mechi ilikuwa imebalance, hata huyo kijana alivyoingia haukuona kwamba Tanzania ndo walikuwa wanashambuliwa. Mwisho wa siku tuliona Wakongo wanafurahia goli la Tanzania kujifunga. Maana yake ni nini? Hata Wakongo walikuwa wanaiogopa hiyo mechi.
Marudiano ambayo inachezwa tarehe 15 siku ya kesho Jumanne. Kwa haraka haraka kwamba kule nyumbani kwao ugenini tuliweza kulipoteza kwa kujifunga. Je, katika kiwanja cha nyumbani Kongo ataweza kuchomoka pale Benjamin Mkapa au Tanzania ndio ataweza kuumia katika kiwanja cha nyumbani?
Labda niweze kusema kitu kimoja. Tanzania kwa miaka hivi karibuni nadhani uwanja wa nyumbani umekuwa ni mgumu zaidi kuliko wanapocheza ugenini, kwa sababu tumeona mechi nyingi wanafanya vizuri wakiwa ugenini. Ila tunarudi kwa kusema kwamba hii mechi pia hata kesho itakuwa ngumu, na mimi ninachokiomba kwamba hata mashabiki waweze kujaa uwanjani, kwa sababu hiyo pia itakuwa ni fear factor ya Wakongo kuogopa pale Benjamin Mkapa. Unajua unapocheza Wakongo ni watu ambao tunafahamiana hata kwenye filosofi zao, ni majirani, tunafahamiana hata kwenye zile filosofi za kimpira.
Majirani.
Leo ukiangalia Wakongo wengi wanacheza hapa Tanzania. Kwa hiyo maana yake inakupa picha ni nchi mbili ambazo zinafahamiana. Kwa hiyo na ndio maana uliona hata ule mchezo ulikuja kuzalisha goli moja wa kwanza. Lakini mchezo wa marudiano ninachokwambia lolote linaweza kutokea, na imani asilimia kubwa nampa Tanzania anaweza akashinda hiyo mechi.
Okay, kwamba mtu yote anaweza kashinda hiyo mechi. Lakini kwa kawaida timu nyingi za Tanzania ambapo wanapokuja kucheza katika uwanja wa nyumbani huwa wanapigana sana kwamba waweze kupata ushindi katika kiwanja chao cha nyumbani. Unless kwamba atakuwa amepoteza katika kiwanja cha ugenini, lakini nyumbani iwe kufa kupona, waweze kuchukua pointi 3 nyumbani. Hilo kwa Tanzania kwako halina shaka.
Hilo halina shaka kabisa, kwa sababu kuja kucheza nyumbani kwanza maanake unacheza sehemu ambao una silaha zako zote. Kwa hiyo maanake ni nini? Maanake wewe utaenda kuzitoa zile silaha zako zote ulizokuwa nazo, kwa sababu unakuwa kwenye ardhi ya nyumbani, kila kitu unacho, na hata ukiangalia upande wa marefari wewe ndo nyie wenyeji ndo mnaowapokea. Kwa hiyo maanake ni nini? Hata wenyewe wana uwezo wa kuibalance mechi vizuri, japokuwa unacheza ukiwa wewe underdog. Kwa hiyo mimi ninachosema, uwanja wa nyumbani ni uwanja mzuri kuutumia, kwa sababu kwanza unakubeba, unakuwa una mashabiki, unaweza kujaza mashabiki. Kwa mfano kama uwanja wa Benjamin Mkapa unaingiza mashabiki 65,000. Maana yake ukijaza watu 65,000 ile capacity nzima, kwa hiyo maana yake ni rahisi wale mashabiki kuwapa hamasa wachezaji na wachezaji wakafanya vizuri uwanjani, kwa sababu tunasema mshabiki ni mchezaji wa 12 ndani ya uwanja.
Shabiki ni mchezaji wa